Tuanzie jijini Dar es Salaam. Sehemu ya jengo moja mali ya shirika la nyumba la taifa NHC imeungua moto katika makutano ya mtaa wa Libya na Moscow katikati ya jiji la Dar es Salaam mapema hii leo. Taarifa za awali zinasema chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme na hakuna mtu aliyejeruhiwa wala kufariki dunia katika tukio hilo. Mwandishi wetu Samuel Mwalongo ameandaa taarifa inayosomwa studio.
Hali ya taharuki imezuka katikati ya jiji la Dar es Salaam mapema hii leo baada ya moto kutokea katika jengo moja mali ya shirika la nyumba la taifa NHC lililoko katika makutano ya barabara za Moscow na Libya na kuharibu mali zilizokuwa katika ghorofa ya juu ya jengo hilo. Mashuhuda wa ajali hii ya moto wakabainisha tukio lilivyotokea.
Ni moto, lakini sisi hatujui chanzo chake ni nini. Tulikuwa ofisini tukasikia moto moto, tukatoka tukakimbia, lakini actually hatujajua hasa chanzo ni nini. Wengine wanasema sijui ni kunguru, lakini mimi kwa binafsi yangu sijashuhudia. Mimi nimeona moshi tu tukaanza kukimbia basi.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova amefika katika eneo ambapo ajali ya moto imetokea na kusema kwamba jeshi hilo linachunguza chanzo cha moto huo.
Kwa kilichoteketea ni mali ambazo baadaye uchunguzi utaonyesha kwamba ni kiasi gani mali imeteketea. Na mfano ulioonyeshwa leo wa ushirikiano umesaidia sana, kwa sababu fire wangechelewa kidogo au kusingekuwa na wananchi ambao nao wamejitahidi kusaidia na fire, ni kwamba magorofa zaidi yangeweza yakashika moto, ingekuwa ni ngumu sana kudhibiti. Lakini ushirikiano ulikuwa wa hali ya juu, wananchi walikuwa watulivu sana kuliko siku nyingine yote ambayo nimewaona.
Katika matukio ambayo ni nadra kutokea, wananchi wamepongeza kikosi cha zimamoto kwa kufika katika eneo la tukio kwa wakati, huku wakikabiliwa na changamoto katika utekelezaji wa jukumu la kuzima moto huo.
Mwitikio wa fire ni mzuri, pamoja na msaada ambao sisi tumenao tumeridhika nao, na kweli kama itakuwa ni hivi basi tunajua jambo itakuwa hataibika hata siku moja.
Anna Mwasioke, TBC, Dar es Salaam.